Inaungua hili, tunapata shida, tunaamka masaa 9 usiku hatulali kwa ajili ya kuja kupambana na elimu na watoto wetu wapate elimu. Wenyewe serikali watoto wao wanasoma vizuri, wanakula vizuri huko, wanapelekwa mashule na magari mazuri. Sisi watoto wetu tuwafanyaje? Wanakataza tu elimu bure, elimu bure, elimu bure bila kuwatafutia kipato. Hapana, hapana, misingi yetu washaichoma hapa, tunafanyaje? Tunafanyaje?
Hili ni soko ambalo umeliona limeteketea kwa moto, na tumefika hapa asubuhi mapema kupata taarifa ya nini kilitokea, na nikukumbushe tu Juni 12 mwaka 2014 soko hili hapa paliliweza kuungua, na leo tumezungumza na wafanyabiashara hapa, lakini pia kamanda na pia mkuu wa mkoa ameweza kutoa matamko yake kuhusiana na soko hili, lakini pia tumezungumza na mzee ambaye anahifadhi store ya mizigo ambaye naye pia katika zoezi hili wakati moto unaungua aliweza kuokoa mizigo ya watu wake wote kasoro watu wawili watatu ambao mizigo yao ilikuwa ni midogo midogo. Jina langu ni Yasini Ngitu.
Mimi jina langu ni Ibrahimu Thomas Ndakidemi, ni mfanyabiashara wa Karume. Jana majira ya saa 7:30 moto ulitokea magharibi mwa soko. Kwa hiyo mimi hatua niliyochukua, nilipigia wenzangu ambao hawako hapa, nikawapa taarifa. Basi sisi tuliokuwepo hapa hatuko mmoja au wawili, tuko wengi wengi. Ndio tukajaribu jitihada yoyote ya kuzima ule moto ikashindikana.
Kwenye mliingia ndani kabisa.
Mimi nakaa hapa nalinda store yangu, moto ulitokea pale. Tukaenda yani kutoa msaada tulishindwa, ndio tukapiga simu fire. Lakini matokeo yake fire walikuja, moto umefika hapa, kutoka kule mpaka hapa. Sawa bwana. Na mimi banda langu ni hilo likaungua, ila bahati nzuri kwa kuwa nahifadhi mizigo ya watu na nalala hapa kwa ajili ya kulinda hiyo mizigo, ndio inayonipa riziki. Mwenyezi Mungu akanisaidia, nikatafuta vibarua, tukaokoa ile mizigo tukatoa nje. Ile
Kwa mizigo ya watu wako wote ulitoa nje.
nilitoa nje miwili mitatu tu midogodogo ndio waliiba waizi. Maana ukienda hivi shehe kuchukua mzigo upeleke, ukija unakuta umechukuliwa. Basi kabidi nisimame mpaka nitafute mtu akae pale, ukipeleka ulindwe na huku store ilindwe, maana ukiacha wazi sio kwako tena. Kwa hiyo niliokoa kwa njia hiyo.
Wewe ulikuwa una vijana au wafanyabiashara wangapi wanaweka mizigo kwako?
Alikuwa na kama 20
Na mizigo yote karibu yote umeiokoa.
niliokoa, mitatu midogodogo ndio imeibiwa wakati wa ile kimbiza kimbiza,
Tunaona Juni 12, 2014 soko hili pia liliungua, lakini hivi karibuni pia soko la Kariakoo tumeona pia liliungua.
ndio liliungua.
Labda una mtazamo gani na wito gani kwa serikali kutokana na hii hali kutokea mara kwa mara?
Kwa serikali inasema hivi, serikali ina mkono mrefu, serikali ina mkono mrefu. Tunaiomba serikali kama serikali ifanye research iweze kugundua ni kitu gani kinachosababisha haya matatizo, kwa sababu juzi tu Kariakoo imeungua hapa, jana imeungua, 2014 pameungua hapa hapa. Sasa hatujapata jibu. Tunaomba serikali, mkono wake ni mrefu, ifuatilie.